Ochu, leo sitaki mafumbo. Nataka uniambie ukweli.
Bro, usichokijua siku zote ukweli ni kama chumvi. Ukila yote kwa mkupuo, basi ulimi utakataa kazi.
Hayo ndio yananikera. Hebu niambie, ulitoka kule Mombasa au unanidanganya tu?
Kumbuka kitu kimoja mshikaji wangu, siku zote samaki haulizwi kuwa ameiona bahari.
Hivi wewe ulifika kweli?
Kumbuka kitu kimoja, siku zote kivuli huwa hakiombi ruhusa kwa jua.
Hayo sasa yana maana gani? Mbona unazidi kunichanganya tu?
Siku zote maana huja kwa anayevumilia na sio kwa kila anayekimbia.
Okay, sawa. Basi niambie unafanya kazi gani?
Kazi yangu na milango miwili. Ukiingilia wa mbele basi unatokea wa nyuma.
Na hiyo ni kazi gani tena?
Na hivi kwa nini ndizi haiulizi kisu kwa nini kina makali?
Naona na leo pia unataka nifanye nichanganyikiwe.
Oh oh. Anayechanganyikiwa sasa ndo anakaribia sana kuelewa.
Sasa jana uliniambia una siri ya utajiri, naomba uniambie.
Siri huwa haisemi bali hujistiri.
Basi naomba unionyeshe hiyo siri.
Siku zote hauwezi kuona upepo bali tu unaona mti ukicheza.
Sasa nimeelewa. Wewe unaongea ili watu wapate maumivu ya kichwa.
Siku zote maumivu ya kichwa ndiyo ada ya hekima.
Sasa naomba nikuulize swali la mwisho. Hivi hizo pesa zako umezitolea wapi?
Unaiona hii? Ukiona moja basi ujue nyingine zimejificha.
Sasa hizo noti nyingine zimejifichia wapi?
Hizo nyingine bwana zimejificha kwenye ndoto zangu.
Yaani kumbe huna pesa kabisa.
Maskini sio yule asiyekuwa na pesa. Maskini ni yule anahesabu pesa za mwenzake.
Wewe si mtu wa kawaida kabisa.
Elewa kitu kimoja bwana. Fumbo likijibiwa mapema basi na kicheko pia huisha mapema. Na aliyetaka jibu ameondoka na swali.
Yaani huyu jamaa kuna siku atakuja kunifanya nije niongee na mbuzi.